Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameunga mkono pendekezo la kufanyia katiba marekebisho ili kutoa nafasi kwa afisi ya kiongozi wa upinzani. Akizungumza huko Machakos, Wavinya amemuonya Rais Ruto dhidi ya kuanzisha mchakato usiofuata taratibu za kubadili katiba.
Wacha ati kusema mtu anapunguzwa nini? Unapunguzwa nguvu. Unapunguzwa nini? It is your right. Patiwa pesa na ufanye kazi bwana. Yeah. Wacha sisi ni opposition, tupatiwe pesa, tufanye kazi, tucheck serikali ya Ruto. Lazima ipite bunge ndio official opposition iweze kupata nini? Pesa. Mimi ningewaambia hiyo ikija tupitishe kama kesho, ndio tuweze kucheckmate, tucheck hii serikali ya Mheshimiwa Ruto. Process ifuatwe ndio haya mambo yaweze kwenda nini vizuri. I'm sure hata yeye aliona zile loopholes sisi tulifanya. So I'm asking him, don't fall into the same loopholes zile sisi tuliingia, BBI ikafanya nini? Ikaanguka. He must have learned from us. So he should not make the same mistake. It is good for the opposition waweze kuwa wanaweza kuendeleza serikali na pia wakuwe na shadow ministers. Tunaelewana? Shadow ministers wakucheck hawa ministers wengine. Kwa hivyo it is good. By the way, hiyo ni ku strengthen democracy katika hii Kenya.